Wakenya wenzangu, basi mnajionea venye maji yamejaa. Chakula huku haipiti, madawa hayapiti, watu usafiri ni shida. Hata saa hii kuna mwenzetu hapo ashaga dunia. Cha kustaajabu, tumetembelewa na kiongozi wa Ijara wa kwanza badala ya viongozi wetu. So Bwana Ruto, tafadhali tunakuomba uangalie kama hawa viongozi wako na ufisadi ufisadi, tunakuamini wewe ni kama Magufuli yule wa rais wa Tanzania. You have to reshuffle, my friend. Tunaomba uangazie hii maneno, utusaidie hapa. Zile flyovers ambazo ziko Nairobi ziko huko, at least na sisi hapa tupate flyover iunganishe na ile bridge ya pale Majengo.
Kweli kabisa. Maana hata saa hii tumeenda na midau kwa ile shimo ni kubwa sana, hata hii mti wa stima utaingia miwili ndani, miwili miti ya stima ndani, hauwezi kugusa mchanga. Hata ukiunganisha binadamu 120 hawagusi mchanga. Tumetafuta jinsi vile tutamtafuta huyo mtu ambao sasa yuko kwa maji, tumeshindwa kabisa. Ndio tukajaribu kaunti yetu, ndio tunapiga simu akasema mara injini ya boti iko huko, bodi iko Hola. Saa hii ndio hatujui tufanyeje. Saa hizi tuko karibu saa 11 na ndio tumeamua saa hii, mara si mara kutokea huyu kansela wa Ijara, ndio tumekuja hapa ili tu wa Masalani ya Masalani ndio naye
Ongea kidogo bwana mheshimiwa.
tunapatia mawazo hapa.
Tunatumia ujumbe serikali yetu kaunti mbili ya Garissa na ya Hola. Bana Nadhif pia tunaongea na yeye kuja saidia hapa. Meja Godana akuja saidia hapa. Kuna mtu amekufa hapa na amekufa kitu kama saa 6 saa 5 mpaka saa hii saa 11 ako hapa ndani ya maji na hakuna usaidizi yoyote. Wale watu tumechogoa watu wa Tana River na Masalani, MCA Masalani peke yake ndo amefika hapa.
Kweli.
Tunataka serikali ifike hapa, Bana Nadhif na Meja Godana wakuja wasaidie watu hapa, watoe hata mili angalau wasaidie.
Kweli. Kweli.
Wakuja wasaidie.
Lazima wawe na sympathy.
Tunaumia sisi watu wa magari, tumesimama hapa karibu mwezi, magari yetu imekaa hapa hata haigurumi sahi. Wakuja wasaidie hii barabara. Ruto juzi amekuja hapa kwa lami na hajafika hapa. Tafadhali waongee, hajaongea kuhusu hata hii barabara. Meja Godana MP Said Posta alikuwa hapa hajaongea. Meja Godana hajaongea kuhusu hii barabara. Tafadhali tunataka waongee mzuri na serikali tusaidiwe.
Ninaomba, ninasema haya maneno sio kwa chuki. Hii kaunti ya Tana River, hii barabara kila wakati ikiingia siasa, mtu anakuja, governor anakuja, senator anakuja, mbunge anakuja, wanaongea maneno ya hii barabara, lakini hakuna kitu inafanyika. Hii barabara kama ni lami imekuja mpaka Majengo, ilijengwa na watu wa Northeastern. Kama ni hapa Boji kwenda pale, contractor ni mtu wa Northeastern. Kwa hiyo saa hii wale ambao watu hapa wanateseka, hata leo kuna Msomali kule kidogo akufe na kuna kijana kidogo akufe. MCA wa Masalani ambao kwa ndio huyu ambao tuko naye hapa, huyo mmoja Mpokoma amekufa, Msomali amenusurika kidogo, ako salama. Lakini sasa tunaomba kwa kwamba yule mtu ambaye ametutembelea, tunataka hii serikali iweke macho na serikali hawa kina Nurudini Haji, ile serikali yote ambayo iko huko juu, Wasomali muingie hii barabara tutengeneze. Hii mambo hapo kwa kudanganyana kila siku, sijui mtu unaongea uongo unakuja hapa kutudanganya. Hakuna, mnatufanyia biashara viongozi wa Tana River. Kwa hiyo mimi maneno yangu, viongozi wa Tana River mko kwa biashara, sisi ndio tunateseka. Kwa hiyo ninaomba serikali waeke mkazo, watukabidhi waje watutengenezee hii barabara, lakini tusiache hii maneno ya Pokomo. Mambo ya kudanganyana ya Pokomo, kila siku tunadanganyana, wanatukulia pesa yetu ya barabara. Hiyo maneno hatutaki.
Bismillahirrahmanirrahim. Leo tumekutana hapa wakaaji wa Masalani na wakaaji wa Tana River. Tumepewa ziara rasmi na mwakilishi wa wadi wa Masalani Mheshimiwa Yunis.
Ametoka safari kutoka Garissa kuja kutupatia pole kwa wenye ambao walifiliwa na wasafiri ambao wanahangaika kutumia hii barabara. Nafikiri hii msimu wa El Nino tuko na shida mingi kuhusiana na hii barabara ya Majengo na Boji. Usafiri imetatizika, chakula imebaki huko Boji, inashindwa kupitika huku, na tunaomba serikali kuu pamoja na serikali ya kaunti waungane, watujaribu kutusaidia hapa angalau tupate usafiri bora kwa muda yenye inafaa iwe tuipate.
Che viongozi wao kakara rais kajabali kusukana hivyo vijizi mumwacha kuna
Tunafaa pia tushukuru, tunaomba pia wakaaji wa Tana River na wakaaji wa Masalani pia waungane na tutume hiyo ujumbe ya kwamba tuko na shida ya barabara ya Boji na Majengo.
ama uchanganya suhu pamoja
Tunampongeza Mheshimiwa Yunis MCA Masalani ambaye ni kiongozi wa kwanza kufika kuona shida na hangaiko yenye tuko nayo hapa.
wallahi kama ni viongozi wetu wanisikize
Karibu sana mheshimiwa.
Hii ni njia rasmi ambayo inatumika ya watu wa Tana River na watu wa Masalani. Mtu akitoka Ijara, hii ndio ile njia rasmi ambayo magari zinapita. Zile magari zinabeba chakula na kila kitu, na leo tunaona vile iko.
ama mwenyewe ni mpokomo kuona kama kwa
So tunatuma ujumbe kwa serikali ya Tana River na Garissa County,
na usema sana bwana mbula nyuko
tukuje pamoja tuone vile tunaweza suluhisha hii mambo, sababu ni mambo ambayo inasikitisha sana. Leo tuko na mtu amekufa, mwingine karibu akufe, mtu wa Masalani. Tayari mtu amekufa sasa hivi. Huyu ndio ndugu yake sasa hivi. Na ni mambo ambayo inasikitisha sana. So I appeal to the government, the national government and the county government, both Garissa County and Tana River County. Let's come together tusuluhishe hii maneno. I think it is only 4 kilometers. And we can, if we put our efforts together, tunaweza leta solution mara moja. Sasa hii mimi nataka niende Masalani, lakini kwenda Masalani itachukua muda. Ni 4 kilometers, lakini nitachukua karibu 1.5 hour or 2 hours or 3 hours. Na ni riski bado. Sijui kama nitafika salama. Kuna mamba ndani, maji ni mingi, kuna nyoka, mashimo ni mingi. So tafadhalini tukuje pamoja ili tusuluhishe hii mambo kwa haraka iwezekanavyo. Asanteni sana.